Na mtazamaji wa Zanzibar Mpya Online Media, ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nikukaribishe katika michezo leo hii. Haya ni michuano ya Mapinduzi Cup kwa mpira wa kikapu kwa wanawake, ambapo leo hii michuano hii imewakutanisha KVZ kutoka visiwani Zanzibar dhidi ya NHIF kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dar es Salaam, ambapo michuano hii KVZ alifanikiwa kufuzu ama kushinda mabao 50 dhidi ya NHIF mabao 33. Hapa kocha wa timu ya KVZ Ali Hamza Tamim pamoja na nahodha wa timu hiyo wameeleza siri ya mafanikio ya mchezo huo na lengo lao ni kuchukua ubingwa wa michuano hiyo.
Kwanza sina budi kumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza salama mchezo wetu huu wa leo. Kuhusu mashindano haya ya Mapinduzi, tumejiandaa makini kwa maelezo ya makocha wetu na mazoezi yetu tuliokuwa tunafanya mazoezini, ndio imetupa siri na mafanikio ya ushindi huu wa leo, na Mungu akijalia kwa uwezo wa Allah tarehe 11 tunalichukua kombe la Mapinduzi kwa mara ya 4 kama hivi nahisi mfululizo. Leo tumeshinda magoli 50 kwa 33. Baada ya hapa tunacheza nusu finali na JKU. Matarajio yetu sisi aliona yule jamani kushenyenta tu, sisi hatuna story nyingine. Yaani hapa sisi ni ushindi kwenda mbele.
Naye afisa habari na mawasiliano kutoka timu ya KVZ amesema KVZ wamejipanga vizuri katika mashindano yote ya mpira wa miguu, lengo ikiwa ni kuchukua ubingwa. Aidha, amempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweka mazingira bora kwa wanamichezo, ikiwa ni moja ya fursa ya kupata ajira kwao.
Niko hapa katika uwanja wa Gykhana na leo tulikuwa tuna mchezo dhidi ya timu kutokea kule Tanzania bara, ndugu zetu, na tumefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 50. Kiujumla mashindano ni mazuri kwa nafasi yake. Unajua kumekuwa kuna mara nyingi sana tunaona mashindano maybe hili ni kombe la Mapinduzi kwa timu za wanaume, lakini safari hii na mara zilizopita kidogo kidogo mwamko unazidi kukua kwa upande wa timu hizi za wanawake. Inamaanisha hii netball hata basketball, na nafikiri mwaka uliopita ilikuwepo, lakini netball kwa msimu huu imekuwa ni msimu bora, ijapokuwa kuna changamoto mbili tatu, mambo ya udhamini na vitu vingine, lakini naamini wadau wataliona hili na watalifanyia kazi. Sisi kama KVZ tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa wa kombe hili kama tulivyokuwa msimu uliopita. Na ikumbukwe sisi ni mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani kikosi chetu tumekiandaa kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hapa nitakwenda kugusia ni kwa namna gani mchango wa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, jinsi alivyotuwekea miundombinu mizuri kwa wachezaji wetu kufanya vizuri. Sasa hivi wachezaji wamekuwa wakifika uwanjani kwa muda stahiki. Hapa tunakwenda kugusia miundombinu ya barabara jinsi ilivyoboreshwa na rais wetu kipenzi. Imekuwa barabara zinapitika, hakuna tena mambo ya mashimo, hakuna tena mambo ya foleni.
Michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2025 inaendelea kufanya vizuri katika viwanja vya Gykhana. Pia michuano hiyo fainali itawakutanisha KVZ dhidi ya Zimamoto tarehe 11 saa 10 jioni, itakuwa patashika nguo kuchanika. Nikusihi mwanamichezo uende ukajionee burudani ya michuano hiyo.